Hii ni listi ya mastaa ambao wamependeza sana walivyoingia kanisani siku leo. Unafahamu kwamba kuna mastaa hapa Bongo ambao wana utaratibu wa kuhudhuria kanisani, na moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana siku leo ni baada ya kuona Gigy Money na Wolper wameokoka. Men, ni story mpya sana kwenye game ya ustaa. Unafahamu kwamba sio mastaa wengi ambao wanazingatia hivi vitu, si ndio? Mastaa wengi sana hawaweki public kama wameokoka na vitu kama hivyo. So Gigy Money tunamfahamu, Wolper tunamfahamu, at least Wolper kidogo huaga anagusia gusia mambo ya kanisani na vitu kama hivyo. So Gigy Money amekuja kuwashangaza watu wengi sana baada ya kusema kwamba ameokoka, si ndio? So tuachane na hilo, tutakuja kulizungumzia vizuri baadaye. Hapa tunaanza kumwangalia Kajala Frida. Unafahamu kwamba yeye ni mtu wa Mungu tokea kitambo, yani tunaanza kuona ustaa wa Kajala, tumemuona akienda kanisani na mpaka leo hii. Sasa leo ameingia kanisani na vazi la tofauti kabisa. Sasa hili I don't know naweza nikaliweka kwenye upande gani, ni gauni, ni watu wa fashion watakuwa wanalielewa vizuri, yani watakuja kuniambia hapa kwenye sehemu comment hili ni vazi la aina gani ambalo amelivaa Kajala Frida. And of course ni vazi ambalo limempendeza sana kwa sababu unafahamu kwamba Kajala ni mrefu, so akivaa vazi ambalo inakuwa linamvaa yeye huwaga inapendeza vizuri kabisa. Na hizo high heels ambazo amezivaa chini zilikuwa noma kabisa, zenye rangi nyeupe, na mkoba wake kuna watu ambao wanasema kwamba amemetisha, of course rangi yake ya nywele na kiatu, japokuwa havifanani sana, lakini kama vinaendana hivi na huo mkoba ilikuwa noma kabisa. So Kajala Frida ni mmoja kati ya watu ambao wamependeza na wamedrip kinoma noma alivyoingia kanisani siku ya leo. Sasa I don't know kama aliingia na range yake, kwa sababu hapa sema parking sio ni gari aina ya Range. Sasa I don't know, watu wanasema kwamba sasa hivi Kajala anatumia Toyota, labda inawezekana pia, si ndio? So huyo ni Kajala Frida ambaye tumemtazama hapo na ameingia kwenye hili siku leo, and of course mmoja kati ya watu ambao amekuwa
Yangeweza.
kanisani, wakizingatia sana kwenda kanisani na vitu kama hivyo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Gigy Money. Gigy Money bwana leo ameingia kanisani kwa muda mrefu sana, na story yake nilivyokuwa naanza kuielezea history nilikugusia kidogo kwamba leo Gigy Money ameokoka. Gigy Money tunamfahamu ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kwenda club kuenjoy. So sasa hivi amefunguka kuokoka, na ukipita kwenye Insta story yake utakuja kuona ameposti kuenda na mwanawe na mtoto wake, yani Jumapili ijayo anaenda kufanya na yeye aokoke. Namzungumzia Maira. Nataka uangalie tu vizuri hapa hii video ambayo alikuwa yupo na Maira of course, na akizungumza kwamba na yeye anaenda kumpeleka Jumapili ijayo akaokoke.
Lord, for your mercy never fails me. All my days I go held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Wow. Myra.
So hivyo ndo mambo yamekaa, and of course ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wameenjoy kumuona Gigy Money ameokoka. So kwenye dressing style ambayo alivaa siku ya leo ni hii hapa kama unavyoiona. Of course alivaa hiyo t-shirt ya brand yake ambayo anaitangaza, lakini pia kwa upande wa juu of course video imetoka. Kwa upande wa chini alivaa ile sketi nyekundu, and of course alipendeza kinoma noma, ni na high heels ambazo alizivaa, si ndio? So Gigy Money siku ya leo amedrip sana na amedrip kiaina yake, yani amedrip vizuri sana. Watu wengi wamepongeza kumuona Gigy Money ameanza kusali na kurudi kanisani, si ndio? So tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Jacqueline Wolper. Pia siku ya leo ameenda kanisani na amependeza kinoma noma. Unafahamu kwamba Jacqueline Wolper waga ana mavazi ya aina yake, anapendaga sana mavazi ya vitenge, and of course hivi ndivyo ambavyo alivaa. Video yake haijaonyesha kwa chini sana, lakini hivi ndivyo ambavyo alivaa, and of course alipendeza kinoma noma. Nimeona kupitia Insta story ya Gigy Money, of course alikuja kuposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha yupo na huyo Wolper of course. Sasa sijajua kama ilikuwa inamuonyesha kwa chini, tuiangalie vizuri hapa.
Unaniambiaje mtumishi? Mtumishi, leo nina amani. Yes. Yesu ametuambia nyie nendeni, nyie mko sawa nyie. I love you sis. Thank you. Thank you.
So unaona hivyo ndivyo ambavyo alivaa gauni fulani hivi la kitenge, ilikuwa noma kabisa, na miwani yake ambayo alivaa alipendeza na akapigilia na cheni hapo juu. So alipendeza kinoma noma. Namzungumzia Jacqueline Wolper ambaye na yeye pia siku ya leo ameokoka. Yani sasa hivi hawa masuperstar wanatushangaza tu na kuokoka, wameamua kuokoka na sasa hivi kila mtu atamfuata Muna Love. Nafahamu kwamba Muna Love ni star ambaye amesema kwamba ameokoka kitambo sana, si ndio? So kwa upande wa Jacqueline Wolper alipendeza sana kama nilivyokuambia, na umeona hiyo dressing style yake ilikuwa noma kabisa. Yani dressing style yake imekuja kuzungumziwa na watu wengi sana kwa sababu kitenge chake kilikuwa kinaendana na kitambaa chake ambacho amekivaa juu na miwani yake. So ilikuwa noma kabisa, si ndio? Huo ni muonekano wake Jacqueline Wolper. Tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Muna Love ndo ambaye anatufungia hii listi. Unafahamu kwamba Muna Love kwa upande wake ameanza kumpokea Mungu kitambo sana. Yeye amefunguka hivyo, ameanza kumpokea Yesu kitambo. Na sasa hivi ukipita kwenye peji yake ya Instagram utakutana na posti nyingi sana ambazo zinamuonesha akiwa kanisani. Yaani wiki iliyopita I think alimaliza kanisani wiki yote yani. Kwa sababu ukipita kwenye peji yake utakuja kuona ameposti video nyingi sana ambazo zinamuonesha alikuwa kanisani kwa ajili ya kusali na kutubu pia. Yeye mwenyewe huwaga anafunga hivi. Anapenda kumkabidhi Mungu maisha yake, si ndio? So ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuja kuenjoy kuona mastaa wengi wameamua kwenda church. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kumuona Gigy Money anaanza kusali, anaanza kwenda kanisani na kutubu na vitu kama hivyo. So pia Muna Love tumemtazama hapo, na kwa upande wake yeye kama nilivyokuambia ameanza kitambo sana hizi mambo, na wiki iliyopita amesali sana, yani sana, na video zake nyingi sana zinamuonesha akisali, si ndio? Na hii ni moja kati ya video ambayo inamuonesha akipiga maombi ya kwenda kabisa yani.
They will never. This is the character of an intercessor. In 1 minute, I'd like you to pray.
Kama unavyosikia hapo namna ambavyo anazingatia sana maombi, anazingatia sana kuomba. So Muna Love naweza kusema kwamba ni mtu ambaye ni star ambaye amewa inspire hao mastaa wenzake kwenda kanisani na kuokoka. So issue kubwa ambayo tumeitazama hapa ni muonekano, ni namna gani wanapendeza wakienda kanisani. Tumemtazama Kajala of course, tumemtazama Gigy Money na huyo Muna Love. Kama tunavyojua yeye huwaga anapendeza always kwa sababu ni mtu ambaye anazingatia sana muonekano. Wewe pia unaweza ukaniandikia star wako hapo ambaye unamuona anapendeza sana akiingia church kwenda kusali siku ya Jumapili. Niandikie kwenye sema comment hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.